Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmaini, amma ba'd. Baada ya ndugu zangu wa Nadua Online TV, kama ilivyo ada juu ya kufundishana, kukumbushana, lakini na kupeana nguvu juu ya elimu ya tiba ili kila mmoja mwenye uwezo na afanye mwenyewe kokote pale alipo duniani. Ndugu yangu, leo nizungumze kidogo namba 2 ya Surat Al-Waqi'a, Surati Qari'a, Al-Qari'atu mal-Qari'a wa ma adraka mal-Qari'a yauma yakunu an-nasu kad farasha al-mabthuthi. Ni hii sura hii, watakunu al-jibalu mpaka mwisho. Sura hii wanawachuoni wote kabisa watakwambia man qara hadha surati yarzuqallahu rizqal asia, au wengine wasema sa'ala Allahu rizquhu, na namna nyingi nyingi nyingi. Lakini hii sura iko na miujiza mingi sana, kwamba mwenye kusoma hii mambo yake ya riziki yatakuwa mazuri, kipato chake kitaongezeka, kipato chake kitafunguka. So sawa, Wengine unaambiwa mwenye kudumu kusoma sura hii, hata kama yule mtu ambaye alikuwa na kipato alafu kile kipato chake kikaone kwa njia isiyoeleweka, akajishangaa amefilisika ama ameshuka. Mfano ulikuwa na biashara, basi unakuta biashara zako zimeshuka. Kama ulikuwa na kazi, una makampuni, unakuta mambo yako yote yameshuka. Yule ambaye mtaasir, mtu huyu riziki zake wanasema zimekuwa mzito ama zimefungika ama amekatika katika masuala mbalimbali ya kiriziki. Basi wanachuoni wanashauri kwamba uisome sura iwe huradi yako na hudumu nayo, hudumu nayo. Kiwango cha chini kabisa usome mara 7, kiwango unaweza kusoma mara 11 ama mara 45 unaisoma hivyo. Au la unakaa kabisa unaamua leo kwamba sura siku hii basi nisome sura hii. Kama kawaida unaanza astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mara 100, ya Latif ya Latif mara 129. Hii ni dua ambayo inafungua dua zote, na imepokelewa katika mapokezi mbalimbali kwamba dua yako yote ili iwe na majibu, basi uanze na kumswalia Mtume na umalize na kumswalia Mtume. Ndio maana hata kama wale wasomi wa vitabu mbalimbali vikubwa utaona mwisho kabisa, maana kama Joseph Kabiri kitabu kizuri cha dua, utakuta pale imeandikwa Qul Allahu mara 3, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, basi utamswalia Mtume mara 3, utaweka nia. Kisha mwisho kabisa kuna khatima dua unaomba Allahumma salli wa sallim ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kama kala sujudi astajib lakum, tunakuomba ya Rabbana sijui na nini, mwisho sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii peke yake nayo ni dua. Kwa ninachomaanisha, unapofanya dua yako basi utasema ya astaghfirullah, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale ambayo tulimkosea, la ilaha illallah mara 100, huyo ni kumtakasa Mungu, hapana paswa kuabudiwa kwa haki ila ni wewe ya Rabbi, ndio unafaa kuombwa, wewe ndio unatoa majibu na wewe kila aina ya kitu. Baadaye unakuja kusema Allahumma salli ala Muhammad, ndio utamnaniu, kisha utamtaja jina lake ya Latif ya Latif, utaweka nia yako pale, kisha utaendelea na dua yako yoyote ile hapo. Sasa hii dua ambayo hii sura sasa, hii miujiza yake kwamba unapokuwa unaisoma basi hakikisha unaisoma kama uradi wa kudumu, walau siku 7 au siku 40, uchache zaidi basi fanya siku 7, na inapendeza usome baada ya swala ya asubuhi. Baada ya swala asubuhi basi wewe unaisoma, baada ya swala asubuhi unaisoma, baada ya swala asubuhi unaisoma. Lakini hii sura vile vile ni dua ya kufarakanisha. Ukiandika hii sura kisha ukaenda kutupa kwenye mji wa mtu ama kwenye sehemu yoyote ukaitupa pale kwa kuifukia, basi mji huo watu watafarakana na hawataweza kuishi pale mpaka wote waondoke. Lakini vile vile kama utajihisi wewe una mikosi, utajihisi wewe una minuksi, kila unalofanya hili unakuta mambo yako yamekaa vibaya, hili liendi, basi ziandike hizi kwa tafarani, kisha tafuta maji yako ya Zamzam pale, weka, isomee sura hiyo hiyo mara 7.
Sawa, isome sura hiyo hiyo mara saba kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe mitihani na nuksi. Kisha utasomea sura al-Fatiha mara 41. Unamwomba tena Mwenyezi Mungu niondoe mitihani na nuksi, niondolee mitihani na nuksi. Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia na utashangaa. Unaweza unaona hapa anazungumza kama ni kawaida kabisa, lakini ndugu yangu, kama hutadumu nayo utaona riski zako zinafunguka, mambo yako mengi yanayokwama kwama, unaona unapanga ahadi huku za watu hazitimii. Sasa lakini vile vile dua ina nguvu nyingi sana kwenye kuvuta riziki, kuvuta wateja, kutapata kazi, kupata ndoa. Kama wewe ni mpenzi wa masuala mbalimbali za matembezi, sasa Allah atakufanyia wepesi katika safari yako. Unaona kuna mtu anatoka hapa mara magari yameharibika, mara hivi mara vile, lakini kama una kitu chako unataka kukiuza, basi Allah mwenyewe atakufungulia wateja na utashangaa umekiuza kwa haraka sana. Sawa, tudumu na sura Qaria. Hii sura ina miujiza mingi sana sana, hasa katika huo upande wa riziki. Kimpa mtu kama vile tulivyosema, aliyekuwa na kipato basi kipato chake Allah atamzidishia. Kama yule aliyekuwa nacho basi kipato chenyewe kimekimbia kwa njia ambayo sieleweka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia njia uweze kufanikiwa. Ndugu yangu, hii ni Nado Online TV. Sawa sawa, na hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kujifundisha elimu nyingi sana kutoka kwa wanawachuoni na mashehe mbalimbali tuliokuwa nao na wale waliotangulia. Kwa hiyo mimi nikusihi, kama wewe bado hujasubscribe hapo, subscribe, share pamoja na kucomment, lakini usikose kuangalia na vipindi vilivyopita na vipindi vijavyo. Wale ambao wanahitaji kujifundisha mengi zaidi, basi tukutane katika vitabu vyangu. Ukisema mimi nahitaji kitabu cha Mwalimu Libuka na WhatsApp hapo, namba ambayo unaona sana kwenye TV yako, basi utakwenda kuona mambo mengi sana. Kitabu kama mambo ya sura hizi haya, basi tafuta kitabu inaitwa Jeshi la Jabari au Safina Nzito, ama na vitabu vingine vingi. Lakini kwa wale ambao huwezi kusoma Qur'ani, basi unaweza kuvipata vitabu vyangu vingine vinahusiana na mitishamba tu. 150,000 unapata vitabu vinane, ama unaweza kuvipata kwa kimoja kimoja kwa bei.